Habari mwanamichezo, na karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya soka. Yoven TV ni kituo bora kabisa cha michezo ambacho kinakupatia taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka la Afrika, Tanzania na hasa duniani kwa ujumla. Na hivyo basi leo naenda kukupa taarifa muhimu kuhusiana na Miguel Angelo Gamondi, Mwargentina huyu ambaye hapo nyuma ama hapo awali aliweza kuhudumu ndani ya kikosi cha Young Africans Yanga, na hivyo basi kwa sasa yupo ndani ya Singida Black Stars ambayo inashiriki kwenye ligi ya NBC Premier League na michuano ya FA, na pia kimataifa wanashiriki katika michuano ya CAF Confederation Cup ama kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo hivi sasa ama kwa wakati huu Singida anaongoza kwa mchezo ambao alicheza hapo jana kwa goli 1-0, ambapo aliweza kuifunga Rayon Sport hapo juzi na kuwa na advantage ya goli moja la ugenini. Na hivyo basi kwa sasa marudiano yapo wiki hii ambayo Singida watacheza hapa hapa nyumbani katika dimba la KMC, katika dimba la Azam Complex, ambapo watacheza dhidi ya Rayon Sport katika mchuano huo wa kuwania kufuzu kwenda raundi ya pili ya mtoano. Na hivi sasa Singida tayari ana advantage ya goli moja. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba Simba Sports Club wapo katika hatua ya kutafuta kocha ama harakati ya kumpata kocha mwingine baada ya Fadlu Davids kuachana na Simba Sports Club. Na hivyo Miguel Gamondi ameleta noma kweli kweli katika timu ya Singida Black Stars pamoja na uongozi wake, kwani anang'ang'ania aweze kuondoka ndani ya timu hiyo, kwani Simba Sports Club wamegonga hodi kwake na kumuomba aje kuwa kocha wa Simba Sports Club. Ikumbukwe Young Africans na Miguel Gamondi waliachana vibaya, kwani Miguel Gamondi aliweza kuvunjiwa mkataba wake na Young Africans baada ya matokeo mabovu, na pia yeye Miguel Gamondi ilisemekana kuwa alikuwa mtovu wa nidhamu ama hakuwa na kauli nzuri pia kwa mabosi wa Young Africans, na hivyo basi ikapelekea yeye kuachana na timu hiyo kwa kuvunjiwa mkataba. Na hivyo basi Simba Sports Club wameweka mipango kwa ajili ya kumpata Miguel Gamondi, na zinazo trend hivi sasa ama za ndani kabisa ni kwamba Miguel Gamondi ameleta noma zaidi, na kwamba huenda hata katika mchezo dhidi ya KMC hasiwepo katika benchi la ufundi. Hii tu ni kushinikiza kuwa anahitaji kuondoka ndani ya Singida Black Stars kwa ajili ya kujiunga na Simba Sports Club. Usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zenye ukweli na uhakika hapa hapa Yoven TV.